Sema.
Mtala dhahabu.
Unataka niseme?
Mhm.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia takiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Elekea huku.
Sasa tunaendelea na yale ambayo kwa tunayaingiza katika mustakabali wa maisha, kwa sababu katika maisha haya tunakwenda kwa season.
Wenda wapi?
Season ambazo kwa tunaziona ni karafuu. Lakini ndugu zetu ambao kwa wanamilikishwa hii mikarafuu na ambao wanamiliki yale mashamba ya mikarafuu, baada ya kushamilikishwa mashamba, lakini baadaye huwaachia huru wale ambao ni vibarua wao, mabosi wakabakia kuwa mabosi tu, baadaye wakawa wanatuendea nyendo kinyume. Nyendo kinyume wenyewe Kombo Jichwa kwao hakuna mkarafuu. Nini mzaliwa wa Micheweni, kwetu kuna jiwe. Ina maana ninakuja kuona karafuu Konde. Watoto wa Kombo Jichwa wa kike watachukuliwa, watakwenda mikarafuni. Wakiingia nyumbani wana karafuu pishi 8, pishi 9. Hivi kweli kuna karafuu gani ambayo kwa inaweza kupukutika juu ya mkarafuu mpaka zikafika pishi 9? Pengine waokotaji ni watu 30 60 waliopo. Lakini sasa tunashangaa kwamba watu 30 60 ambao wako pale wanakwenda kuokota zile karafuu, ambao watatoka huyu Kombo Jichwa kikombe kimoja yeye hajazi mchana nzima, lakini mkewe Kombo Jichwa akija atakuja na pishi 19, na ukija kanaokota mwanawe aja na pishi 9, ukiuliza kaokota. Kwa hiyo tunawaambia wenzetu, kupewa mali ili ibarikiwe mali ni kutokuichezea hilba. Mabwana wenye mashamba ya karafuu na nyewe wakodiji mashamba ya karafuu, tupunguzieni kutuwekea mimba za hasara hasara kwa sababu ya kokwa ya karafuu, mkatuwekea majumbani mwetu watoto.